Naitwa Hafsa Mbamba, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii. Tupo hapa kwenye banda la Zanzibar ambayo limebeba wadau kutoka taasisi za serikali pamoja na taasisi za sekta binafsi, na tuko hapa kiufupi kuitangaza Zanzibar. Na Zanzibar kama tunavyotambua ni kisiwa ambacho ni part ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoitangaza Zanzibar pia tunaitangaza Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni muhimu kwanza kuweza kutangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo hivi karibuni tulisign MOU baina ya Kamisheni ya Utalii na Tanzania Tourist Board TTB, na moja katika malengo yalikuwemo mle ni kuweza kutangaza Tanzania, yani utalii wa ndani wa kikanda pamoja na wa kimataifa. Kwa hiyo mashirikiano haya yapo kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunaweza kusema labda kuyafanya official, na tuna mikakati ambayo tunaweza kwenda kuifanyia kazi kwa pamoja. Lakini hata hivyo kama Zanzibar pia tuna mkakati wa kuleta mageuzi katika sekta ya utalii. Tumekuwa zaidi tukijulikana kama ni wanaita beach destination, kwa hiyo tulikuwa tunauza zaidi fukwe zetu, lakini mikakati yetu tuliokuwa tunayo sasa hivi ni kuweza kuja na vivutio vipya katika sekta ya utalii. Kwa mfano utalii wa michezo, tunakuja kuwekeza katika wanaita zaidi kwenye beach sports tourism, pamoja na utalii wa mikutano. Tumekuwa pia tukihost mikutano mingi ya kimataifa na kitaifa Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ni katika baadhi tu ya mikakati tuliokuwa tunayo katika kupanua wigo mzima wa sekta ya utalii. Na jingine ni kuweza kukutanisha pia wadau pamoja na wawekezaji kwa pamoja. Mwaka huu Oktoba tarehe 25 na 26 tutakuwa na maonyesho ambayo yanaitwa Zanzibar Tourism and Investment Show. Lengo kuu ni kuweza kuwakusanya kwanza wadau au wawekezaji ambao wapo Zanzibar na waweze kuwatengenezea platform ili waweze kuitangaza Zanzibar kimataifa. Kwa hiyo katika tamasha hilo au naweza kusema show hiyo, tutakuwa pia na seminars na workshops ambazo zitaweza kutusaidia katika kuboresha utalii wetu. Na nasema hivyo kwa sababu sasa hivi pia tuko katika jitihada za kuweza kufanya utalii wetu uwe endelevu. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuwa na mikakati ya kuweza kubadilisha sekta hii. Katika kuweza kupanua wigo mzima wa sekta ya utalii Zanzibar, kwa kushirikiana na wenzetu wa TTB ambayo tusha sign MOU katika kutangaza Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo katika MOU hiyo pia tunaweza tukaitumia sasa katika kuitangaza Zanzibar Arusha na Arusha kuweza kuitangaza Zanzibar. Lakini hata hivyo pia kuna haja ya kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo kwa mfano kuna TATO, Tanzania Association of Tour Operators, kwa sababu wao ndo ambao wanakuja kuleta wageni. Kwa hiyo wageni wao kwa mfano wakija wakashukia Arusha au Kilimanjaro waweze pia kuja Zanzibar. Tangu hapo wanakuja, lakini tukiwa na mkakati maalum sasa hata zile packages zitakapokuja kuuzwa zinakuja kuuzwa kwa mnasaba kuweza kuitangaza Zanzibar pamoja na Arusha, zikawa kama ni wanaita hiyo strategic partnership. Moja katika mikakati ambayo tunatumia katika kuhakikisha kuwa wananchi pia wanatambua vivutio vyetu ni kuanza kwanza kwenye maskuli, yani mashuleni tunakuwa tunakwenda kutoa taarifa au tunawaalika na pia wanapata punguzo au wengine wanaingia bure katika vivutio vyetu. Lakini pia kama Kamisheni ya Utalii tuna bajeti maalum ya uhamasishaji ambayo sasa inakwenda kwenye jamii katika kuelezea sekta nzima ya utalii pia pamoja na vivutio vyetu.